Bwana, wewe unayefanya mambo ambayo wanadamu hawawezi wakafanya. Hakuna kama wewe Jehova. Tunakuabudu muweza wa yote, tunakuabudu muweza wa yote, tunakuabudu mwaminifu, mwaminifu wewe Yesu, mwaminifu wewe Jehova, mwaminifu Bwana, unatutosha Yesu, unatutosha Jehova, unatutosha Yesu, unatutosha Jehova. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Jehova. Jesus, hakuna kama wewe. None is like you, Jesus. None is like you, Jehovah. Hakuna kama wewe Mfalme.
Umenitoa mbali,
Inuliwa Bwana, inuliwa Yesu, inuliwa Mfalme wa wafalme, inuliwa Jehova.
umenisaidia.
Hakuna kama wewe Jehova. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa utukufu wote na heshima Mfalme, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu wa pekee katika maisha yetu. Tunakuabudu Yesu, tunakutukuza Bwana, tunakupa utukufu wote na heshima Mfalme, maana hakuna mwingine kama wewe.
Umenisaidia.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza Yesu. Inuliwa Bwana na mioyo yetu, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tukuzwa Bwana, maana wewe ni Mungu wa pekee. Tukuzwa Mfalme, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Inuliwa Yesu, inuliwa Jehova.
Tembele Bwana, kuinua kichwa changu.
Jesus, we worship you.
You are the lifter.
We glorify your holy name, Jehovah.
Jehovah
We praise you, Jehovah. We honor you, Jesus.
King of Zion.
Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Mfalme. Wewe unayetuwezesha, wewe unayetutetea, wewe unayetupigania.
Maga Makabado
Hakuna kama wewe Mfalme. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakupa utukufu wote na heshima Mfalme, maana unastahili.
Elaba Rakapa.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Mfalme.
You are the King of Zion. You are
You and you alone, Jesus. You and you alone, Jesus. Peke yako Yesu, peke yako Jehova.
Makala.
Tunakuabudu Yesu na tunakutukuza Mfalme. Hakuna kama wewe Jehova. Asante Yesu. Oh, Yesu. Eh.
Asubuhi ya siku ya leo tunakiri uweza wako, tunakiri nguvu zako, tunakiri ya kwamba wewe ndiwe mwenye nguvu zote. Tunatangaza uaminifu wako Bwana. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu mkuu kwa wema na fadhili zako Bwana. Wewe ni Mungu ambaye umetusaidia, wewe ndiwe ambaye umetuwezesha Bwana wa majeshi, hata kuwepo mbele zako asubuhi ya leo katika ibada ya leo. Mfalme, tunakiri ya kwamba Bwana umetuwezesha. Tunasema ni wewe Mungu umetuwezesha. Tunasema uweza wote na mamlaka na enzi na nguvu ni zako Bwana, maana kwa uweza wako tumehifadhiwa, kwa uweza wako tumelindwa, kwa uweza wako Bwana tuko hai asubuhi ya leo kukiri uaminifu wako, kukiri neema yako juu ya maisha yetu. Ndio maana tunasema Bwana unaweza, ndio maana tunakiri unaweza Bwana, ndio maana tunakiri wewe ni mwema, ndio maana tunatangaza ukuu wako na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mkuu kwa fadhili na uaminifu wako Bwana. Asante Baba wa mbinguni, umekuwa mwema asubuhi ya leo, umekuwa mwema mfalme. Raba shalaba katayaba resha katayaba zika ripoza katabakaka rika sakatabaka riposeta rakosa kataba rika zikaka rikayaba rapozakata rika zikayaba risataka maikara rikayaba rikoza rikazikatakayaba ripazikayaba rikayaba rakazika rikazakataba risakataka rakoza kayabaka rakoza kitabaka rakisa katayaba rakoza kaya rikazakatakayaba rikai bakataka risakatakayaba riseketakaya. We worship you, Lord. Rabosa katarima rikizakaya bakaya zikitaka rapoza risikaya kaya bosakatika yakaya rikaya bakazikaya ripasikatakaya bakasakaya bakasi risikaya kaya rapozaka rikezakata yakozaka ribazikaya kaya rikozikaya bayataya risaya kataya bozakia risikaya kaya bai ripai santalarara. Kai, my God, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We give you praise, Holy Spirit of God. Tawala Roho Mtakatifu wa Bwana. Hii ni ibada ya watu wako na hii ni ibada yako Bwana. Ramasaka ya bakantarima. Siko zaya ba. Receive glory this morning. Baba, tunakupa utukufu na heshima. Umekuwa Mungu wetu na Baba yetu. Umetusaidia Bwana. Umbali huu umetuleta kwa uweza na nguvu zako. Tunakiri uaminifu wako asubuhi ya leo. Tunakiri wema wako na fadhili zako Bwana. My God. Roho Mtakatifu, tawala ibada ya leo. Tawala ibada ya leo, twakuachia utawale. Kutana na watu wako Bwana walioingia katika ibada hii.
Tunashukuru maana uwepo wako Mfalme unatubadilisha na unatuingiza katika hatima yetu kwa utukufu na sifa ya jina lako Bwana. Asante Mfalme mkuu, asante kwa wema wako na uaminifu wako Bwana. Pokea sifa na heshima, maana Bwana wastahili. Kwa jina la Yesu Kristo, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema ya furaha. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana.
Amen.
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 Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukutukuza. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu kubwa ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ibada ya leo napenda kuwakaribisha wote ambao muko katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, maana Bwana ameturehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, maana huruma na rehema zake ni mpya kila asubuhi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu nyumbani mwa Bwana ambaye anasema kwamba nina sababu ya kumwabudu Bwana na sababu ya kumsifu Mungu, maana huyu Mungu amekuwa ngao yangu, amekuwa jabali langu.
Amen. Jesus.
Na ndio maana Daudi akasema kwamba Bwana ni jabali langu, sitaondoshwa. Hata iwe nini itokee nini, yeye alikiri ya kwamba hataondoshwa. Yatakuja mengi, yatapita, yatakuja mazito na magumu, lakini maadamu Bwana ni jabali lake, anasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 125 inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wasimama milele, hautatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko nyumbani mwa Bwana, tumepandwa hapa na Bwana ni mwema na ni mwaminifu, na anaenda kutusaidia na kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya siku ya leo, jiachilia katika uwepo wa Mungu na Bwana anaenda kukusaidia. Mungu anakuingiza level nyingine ya maisha. Hatutabaki vile tulivyo katika uwepo mzito wa Mungu. Uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu unaenda kukuingiza wewe ambaye uko nyumbani mwa Bwana na umejiachilia katika uwepo wako, katika uwepo wa Bwana. Karibu na wakaribisha waimbaji wetu na wote wanaotazama katika mtandao. Mungu yuko mahali hapa na anaenda kukufikia mahali ulipo, maana mkono wa Bwana haujafupishwa. Mkono wa Bwana utakufikia na Mungu anakubariki na kukusaidia katika shida ulio nayo, wewe ambaye unatutazama, unayetufuatilia kwa mtandao, na kuhakikishia kwamba Mungu tunayemwabudu mahali hapa anaenda kunyosha mkono wake na atakufikia, na matatizo yako yatafika mwisho, shida zako zitafika mwisho, na utamuona Mungu wa wokovu akikuhudumia unapojiachilia katika uwepo wake. Karibuni waimbaji wetu, tumsifu Mungu maana ni mwema. Amen.
Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ni Mungu mwenye nguvu. Hallelujah.
Amen.
Anashuka katika sifa za watu wake. Anasema anaketi mahali pa juu sana palipoinuka, na pia anaketi na mioyo iliyojaa na toba na kunyenyekea. Hallelujah.
Amina.
Jehova yu hapa pamoja nasi. Amen.
Amen.
Let's celebrate Jesus. Celebrate Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords. We celebrate you, Jesus. Hallelujah. Aye. Twende makofi ya juu kwa yeye. Kila mmoja. Aye, aye, aye. Ah. Aye. Kila mmoja makofi ya juu kwa yeye. Twende juu, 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 juu. Makofi ya juu kwa Bwana. Huyu Bwana ni mwema.
Kupa sifa Bwana. Haleluya. Tunakupa sifa, tunakutukuza Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Sifa, tunakupa tunakupa sifa, tunakuabudu Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakutukuza Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Yawe tunakutukuza, tunakuinua Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Yesu Bwana pekee tunakuinua, tunakutukuza Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, Bwana wa mabwana pekee wastahili.
Mpe Bwana sifa wastahili. Kila moja mikono juu, mikono juu kwa yeye, mikono juu. Inua, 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 inua. Hallelujah. Hallelujah. Yesu yuko juu sana, amejivika utukufu. Bwana ni mwenye nguvu na uwezo, yeye habadiliki kamwe. Pekee wastahili, wastahili, pekee wastahili, wastahili, pekee wastahili, pekee unatosha, pekee wastahili, pekee wewe ni Bwana, pekee wastahili, pekee wastahili, pekee wastahili. Wapi vigelegele? Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Kila moja twende juu, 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 juu. Haleluya. Kila moja ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Kila moja twende juu, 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 juu. Haleluya. Tunamrukia mfalme, mfalme Yesu. Haya, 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 haya. Ruka, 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 ruka. Kila moja tena juu. Ruka, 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 ruka.
Bwana, matendo yako makuu. Baba, pokea sifa, pokea sifa Baba, pokea sifa zako milele. Pokea, tunakutukuza Bwana. Pokea, pokea milele. Wewe umetusaidia, tunakushukuru Baba, pokea sifa zako milele. Pokea, pokea, pokea sifa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya. Inua, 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 inua. Wapi vigelegele kwa Yesu? Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana tukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana tukuka sana juu, juu ya viumbe vyote. Yahweh umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana juu, juu ya viumbe vyote. Yesu umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Unaokoa tukuka sana juu, juu ya viumbe vyote. Yahweh umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Yesu umeinuliwa sana juu ya vitu vyote. Yesu tukuka sana juu ya vyote, juu ya viumbe vyote. Yahweh umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana juu, juu ya viumbe vyote. Umetukuka sana, umetukuka sana, tukuka sana, twakuinua sana, wewe ni mwema sana, umetukuka sana, tukuka sana, twakutukuza sana, tukuka sana, twakuinua sana, tukuka sana. Hallelujah. We give you praise, our God. We give you worship. We praise you, Jesus. You are the King of glory. Thank you, Jesus. You are worthy to be praised. You are worthy of our worship, Jehovah. Asante Bwana. Asante Bwana. Umetukuka zaidi ya vitu vyote, zaidi ya viumbe vyote, zaidi ya wenye sifa duniani, zaidi ya wafalme, zaidi ya wakuu Bwana, zaidi ya wenye mamlaka. Bwana, utukufu ni wako. You are the King of glory. You are the King of the universe. You reign in majesty. You reign in power. Unatawala. Hakuna kama we Bwana. Jesus, ninakupenda. Moyo wangu unakutukuza. Bwana, umenisaidia, umenipigania, umetutetea Bwana. Asante kwa Roho wako. Asante kwa uwepo wako Bwana. Asante unafanya jambo jipya katikati yetu Bwana. Asante Bwana. Tunasema vizazi. Hey. Shelabagandeba. Hey. Magaba shelaba. Hey.
Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Hey. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale haubadiliki, uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili,
Umeketi juu sana
umeketi juu sana,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika Baba, jivika utukufu. Wewe ni Mungu. Sema kweli wewe,
Kweli wewe,
kweli wewe Bwana,
wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe
wastahili,
wastahili,
umeketi, umeketi,
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika,
umejivika utukufu.
wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako, kazi zako Bwana, yadhihirisha matendo yako. Wewe ndiwe Mungu wetu, kazi zako zaonyesha uponya wako. Mungu wewe umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Nikitazama matendo yako yadhihirisha Bwana uwezo wako kati ya watu.
Jesus, we worship.
Wewe ndiwe Mungu wetu, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana.
We worship.
Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
kweli
Kweli wewe
wastahili,
wastahili.
umeketi,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
umejivika,
Wewe ni Mungu.
kweli wewe
Ribabo shakala babozaya, ribabo shakala babozaya.
worship you.
Mwambie Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Muabudu Mungu.
Umejivika utukufu.
Kumwabudu Mungu ni kumtambua yeye ni nani, yeye ni nani wakati kama huu, yeye ni nani kwa maisha yako. Bwana, wewe ni jabali, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada, wewe ni vyote katika yote. Mungu wangu ninakutumaini, Mungu wangu ninakutukuza. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu, shujaa, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Asante kwa uwepo wako Bwana katikati yetu siku ya leo. Asante Mungu, maana uko mahali hapa. Jehova, umetudumisha na ukatulinda wiki mzima, na siku ya leo Bwana umetuleta kwa nyumba yako. Pokea sifa na shukrani, pokea utukufu Mungu wa milele. Enzi, mamlaka, heshima ni zako wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe, mtakatifu mwenye nguvu na uwezo. Ripa shatalababoria mashalabaponta riba sholobokonta riba boshatalababozaya mashilabakando rima mashalababoria bakanta rababozaya. Asante Bwana Yesu. Baba, tunakuinua na kukutukuza asubuhi ya leo kwa ajili ya wema na fadhili zako. Umetuleta tena kwa nyumba yako Mungu, na ni asante, maana mahali hapa unaenda kuponya, mahali hapa unaenda kuzungumza na watu wako Bwana, unaenda kuwafungua waliofungwa na yule adui. Asante maana Mungu wa mbinguni uko katikati yetu ili ukatende mema. Pokea sifa za mioyo yetu. Tunatambua ni wewe umetudumisha na ukatuhifadhi wiki mzima. Mkono wako Mungu umetulinda kutokana na mishale ya yule adui shetani. Baba, twakuinua na kukupa utukufu wote, maana unastahili sasa hata na milele. Na kwa ajili Mungu hata ya huduma ya neno lako na mtumishi ambaye analeta neno lako kwetu siku ya leo, naomba Mungu ukazungumze na maisha ya kila mmoja kulingana na mapenzi yako, e Bwana. Asante maana uko mahali hapa na utaenda kunena nasi, nasi tuko wazi mbele zako Mfalme, kupokea ulicho nacho kwa ajili yetu Bwana. Asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen. Naomba unipungie mkono wako namna hii, mkono wako namna hii. Wanaonitazama katika mtandao, Mungu awabariki. Na leo ni asubuhi nyingine ya baraka. Sema ni asubuhi ya baraka. Sema Yesu yuko mahali hapa, na maana yuko mahali hapa, yote yatakuwa sawasawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu katika ukiri. Kuna mengi mabaya adui anakiri juu yetu, lakini sisi tunazikiri ahadi za Mungu na kwa imani tunazipokea kwa jina la Yesu. Siku ya leo tumebarikiwa na Mungu. Tuna mmoja wetu ambaye ataenda kutuletea neno la Bwana. Ni mmoja wa huduma wetu katika hili kanisa kwa muda mrefu, na si mwingine bali ni ndugu yetu Joseph Kihanya, ambaye namleta kwa makofi mahali hapa aweze kutuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Thank you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane hewani namna hii. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwamba ametusaidia, ametupa Jumapili hii ya leo kwamba tuwe katika nyumba yake, na Mungu ametusaidia kufika kwako mahali hapa, na hesabu kwamba ni muujiza, ni mkono wa Mungu, maana kuna wengine walitarajia kuwa mahali kama hapa na kuwa sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi hawapo. Sisi tuna jambo la kumshukuru Mungu kwamba kwa msaada wake tu tumefika katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So yoyote ambaye anayetutazama hata akiwa pale nyumbani, akiwa mahali popote ulipo kwa mtandao, ningependa tu nikutie moyo kwamba kuna Mungu ambaye anayesikia maombi na kuna Mungu ambaye anayejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutaketi katika uwepo wa Bwana, alafu tutalipata neno la Bwana ambalo Mungu amependa tulisikie kwa siku hii ya leo, kuwa yeye ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Ninafurahi sana ninapojua kwamba tulianza safari ya kwenda mbinguni na tutakwenda kwa sababu tuko na Mungu ambaye atakayeweza kutufikisha. Bwana asifiwe. Ujumbe wa leo ni kwamba Mungu anasikia na anaona. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunaweza tukawa na hali tofauti tofauti katika maisha, tunakutana na changamoto ambazo sometimes zinasababisha tuanze kuwa na mashaka, huku tunakokwenda ni sahihi ama ni vipi, kwa sababu ya mambo ambayo tunayokutana nayo njiani, vitisho, dhoruba, milima, mabonde. Mara nyingi watu huvunjika moyo, hukata tamaa, mpaka wanaona ni kama sikusikia vizuri, ni kama hakukuwa na kitu ambacho Bwana alishakiahidi kwangu. Lakini nataka nikutie moyo kwamba Mungu wetu anasikiaga, na sio kusikia tu, hata baada ya kusikia huwa anachukua hatua. Mwanadamu anaweza akasikia hali yako, mtu ambaye unayemtegemea sana anaweza akasikia hali zako, mafadhaiko yako, mambo ambayo unayoyapitia, lakini akakosa kuchukua hatua. Si kwa sababu pengine hakujali, ni kwa sababu pengine naye kuna mambo yanamzonga. Takwambia tuko pamoja ndugu, tuko pamoja dada, jitie moyo, na wewe utaendelea kukaza na hali yako. Hizi kuna msemo watu wanasema, jisoti na hali yako. Watu tu wamefanya tu kupuuza mambo. Pambana na hali yako. Kwa kweli, wakati mtu anapopiga nduru, hakuwagi na jambo lingine limebaki nyuma. Wakati mtu anapolia, hakuwagi na kitu amebakisha. Lakini unaona wanadamu mahali wanaweza kukufikisha ni kwamba wewe pambana tu na hali yako. Nashukuru Mungu maana yeye hatuambiagi tupambane na hali zetu. Yeye Mungu anaingilia kati na anafanya kitu ili kuleta faraha, kuleta faraja katika maisha yako, kulete suluhu, kuleta uponyaji katika hali zako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Tutaona safari ya wana wa Israeli wakati wana wa Israeli walikuwa katika hali ya utumwa, na wakawa na shida nyingi, kilio, mafadhaiko mengi, na Mungu akatoa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutasomewa kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Tuendelee tena.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Bwana asifiwe. Wakati watu walipokuwa wakiteseka, wana wa Israeli walipokuwa wakiteseka, yani ilifika mahali wao wenyewe hawakuwa wanajua mwisho wao utakuwa vipi. Maana yamkini walijaribu njia mbalimbali, walijaribu kuenenda kwa upole, walijaribu kuongea kwa lugha ya kirafiki, wakajaribu njia zozote, lakini mbele za Farao hawakuwa na jambo ambalo litakalowasaidia. Na maisha yao yaliishi maisha ya shida, maisha ya dhiki, maisha ya taabu. Waliishi kutumikishwa, kufanyishwa kazi ngumu, kupigwa viboko na mijeredi, zote ilifanyika katika maisha yao. Na wao Biblia inasema kwamba iliendelea hivi kwa muda mrefu. Ukisoma katika neno la Bwana linasema mateso ya wana wa Israeli haikuwa ya muda mfupi. Mafadhaiko yao hayakuwa ya muda mfupi. Waliteseka miaka mingi, miaka 400 walikuwa chini ya ukoloni, chini ya utawala mbovu.
Kwa hivyo waliteseka sana, na ilifika mahali wakaanza kuvunjika moyo, wakaanza kukata tamaa, wakaona kweli maisha yetu yataishia hivi. Lakini neno la kutia moyo ni hili. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso yao. Na akasema tena kitu kingine, nimesikia. Kila wakati walipokuwa wakilia, mimi Bwana nimesikia. Nilisikia, haikupita hivyo, haikupotelea hewani. Mimi Bwana nimesikia. La kutia moyo ni kwamba akasema nimeshuka ili niweze kuwatoa katika utumwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuko katika ulimwengu ambao uliojaa changamoto. Na wana hao wa Israeli, Mungu alikuwa ni Mungu alikuwa amewaahidi mambo makubwa. Lakini tunaona hapa katika maisha yao, mwanzo waliishi katika tabu, waliishi katika dhiki, vitu vizuri zilikuwa kwao ni kama historia. Maisha ya tabasamu, maisha ya amani, maisha ya starehe kwao ilikuwa hakuna. Hawakujua kitu kinachoitwa maziwa, hawakujua kitu kinachoitwa asali. Vitu vyote vizuri vizuri vilikuwa haviko kwao. Maisha yao yalikuwa yamejaa frustration. Yawezekana uko mahali hapa, wewe haujui kitu kinachoitwa tabasamu, wewe haujui kitu kinachoitwa maziwa wala asali. Tuna Mungu mbinguni ambaye amekuwa akitazama, amekuwa akiangalia mateso unayoyapitia, amekuwa akiangalia shida ambazo umekumbana nazo. Zingine umechukua hatua, umeenda kwa wazee, umewaeleza ukitafuta msaada. Mengine labda umekimbia kwa serikali, maana tunasikiaga mkono wa serikali ni mrefu, na ukajikuta kwamba haukufaulu wala hukufanikiwa. Mambo yakazidi kuwa magumu. Ukaenda katika maombi ya kufunga na kuomba, yamkini jambo fulani lionekana kama kulainika, lakini uliporudi ukakuta mambo yamezidi zaidi. Labda umemwombea mzee wako aachane na ulevi, ukaenda mpaka mlimani, ukamlilia Bwana, ukainua sauti zako kwa Bwana, na uliporudi ukakuta mzee amebadilika, amekuwa kitu hovyo zaidi. Alikuwa ni kunywa tu, lakini sasa anakojoa mpaka kitandani. Haya ndiyo mateso yaliyoko katika ulimwengu. Shetani anataka kuvunja kila mtu moyo ili kwamba uone kile ulichokuwa ukiombea ni hakuna. Bwana atusaidie. Hapa ndipo wana wa Israeli walipokuwa wamefikia. Walikula vitu ambavyo si chaguo lao. Walifanya kazi ambazo si chaguo lao. Waliishi maisha ambayo sio walioyatamani. Lakini hapa kuna ujumbe wa kutia watu wa Mungu moyo, ya kwamba mimi Bwana nimeyaona mateso yenu na nimesikia kilio ambacho mmekuwa mkikilia, nami Bwana sitanyamaza, nimeamua kushuka na kufanya kitendo. Haleluya! Tuna Mungu mzuri ambaye yeye hatuachilii peke yetu. Mungu ametoa ahadi nyingi kwa watoto wake. Mungu ametoa ahadi nyingi kwa kila baba, kwa kila mama. Amesema ya kwamba hatawahi kukuacha wala kukupungukia. Lakini yamkini mambo ambayo umekutana nayo, mambo ambayo umekuwa ukichallengeana nayo, ni mambo ambayo yanakusababisha kuwa na doubt. Hivi Mungu yuko pamoja na mimi? Nataka nikwambie kwamba Mungu yuko na anakuja kwa wakati wake. Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Anakuja kwa wakati wake.
Kwa hivyo tunapaswa kujitia nguvu katika Bwana. Tunapaswa kusimama imara. Maana neno linasema ya kwamba yeye amesikia na ameona na hajapuuza kile kitu ambacho unachokipitia. Mungu ataingilia kati na atafanya kitendo. Utakuwa na wimbo wa kushukuru, utakuwa na wimbo mpya siku ambazo si za mbali. Fungua nami katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 27. Tasomewa katika jina la Yesu.
Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 27 inasema hivi: Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Twende songa kidogo.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Haleluya. Tunasoma habari za wapelelezi ambao walitumwa kwenda kupeleleza katika ile nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi wana wa Israeli. Na hapa tunaona kwamba wameshaenda na wamerudi na wanaleta ripoti mbele ya wana wa Israeli. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema kwamba tumefika mpaka ile nchi. Ina maana waliwadhibitishia kwamba ile nchi Bwana ambaye amesema iko. Na akasema kwamba hiyo nchi vile mnavyosikia imejaa maziwa na asali. Ni kweli. Kuna asali, kuna maziwa, kuna vitu vizuri. Lakini wakaweka lakini. Wale watu tumeona huko si mchezo. Yaani hatuwezi kufaulu hapo. Ina maana waliweka mashaka. Nataka nikwambia kwamba chochote ambacho Mungu ameshakiahidi, unasomaga katika neno la Bwana ya kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Hiyo nataka nikwambie ni ukweli. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Haijalishi changamoto ni zipi, haijalishi ni nini unachokipitia, lakini nataka nikwambie Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia hawezi kutuacha wala kutupungukia. Hapa tunaona ya kwamba hawa watu baada ya kupitia katika mafadhaiko waliingiwa na wasiwasi, wakaja wakafika wakaona ya kweli Mungu ametuahidi maziwa na asali iko. Waliona. Biblia inasema kwamba hata matunda wakatoa, wakaja na sample kuonyesha watu kwamba huko Mungu anakotupeleka ni kwa ukweli, kuna nchi inayotiririka maziwa na asali. Lakini wakawa na mashaka. Hawa watu walizoea vipigo, walizoea mateso, walizoea kupelekwa mbio mbio. Kwao kitu kizuri hakikuwa rahisi kukifikia. Walizoea kichapo, walizoea mateso. Waliona kwamba hata kama kuna maziwa na asali inawezekana sio yetu. Bwana tusaidie. Mara nyingi unaweza kuwa umepitia katika mashida mbalimbali. Mimi nashangaa saa nyingine watu wametoka na huko ushago wakikuja Kimana. Kwa bahati nzuri mama amekuja na mzee, na mzee ameguswa na Mungu. Mwambie mama, ingia, itisha ile kitu unataka hapa. Hadi ya mandazi na shaine. Mpaka anachanganyikiwa. Yaani vitu vizuri hana imani ni zake. Bwana atusaidie. Ingia supermarket unaambiwa chagua ile kitu unataka. Nachagua Colgate Chumvi ya shilingi 5. Na aliyekwambia hajakwambia chagua kiasi gani. Hawa watu waliona kweli kuna matunda, kuna asali, lakini hawaamini kwamba inawezekana hata kama ni Mungu amesema. Neno linasema walithibitisha kile kitu Mungu ameahidi ni kweli na kipo. Bwana atusaidie. Zile ahadi ambazo Mungu alishatuahidia sisi kama watoto wake, nataka nikwambie ziko, ni kweli na ni amina. Haleluya! Kuna watoto wa Mungu kupandishwa vyeo hapa katika nyumba ya Bwana, maana iko ni ukweli, Mungu hadanganyi. Wanasiasa hutuambia mambo mengi sana, na kidogo ni kama tunachanganyikiwa, tunaamini kidogo mambo yao kuliko hata ya Mungu. Mungu hapa anasema ametuwekea nchi nzuri, mahali ambapo barabara tutakazozipitia ni za dhahabu, maisha yatakuwa ni mazuri, hakutakuwa na kuchoka, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na magonjwa. Yaani Mungu ameahidi mambo makubwa, lakini kichapo tulichokipata kwa adui kimetutoa kwa attention ya Mungu, kimesababisha tuanze kuwa na mashaka. Is there God in heaven? Can God answer this prayer? Can God hear my cry? Mungu anasema mimi ninasikia na nimeyaona mateso yako na niko tayari kushughulikia hitaji lako. Mwaka huu tumekuwa tukingoja, tuko katika the year of anointing for breakthrough. Yawezekana tulipoanza ulianza na moto. Mwaka huu timu yetu ni breakthrough. Ukafikiri vitu itakuja rahisi. We, ukaomba, ukaomba sana, ikafika mahali ukaanza kukata tamaa. Kumbuka the year for breakthrough ilikuja wakati corona imechacha, na ikafika mahali wacha hiyo kuwa kanisani, tukawa nje ya kanisa, tuko nyumbani, lakini Mungu bado amefanya mapenzi yake. Haleluya! Kuna watu hapa hata katika corona walioana, walifanya vitu ambaye tukuwahi kuvifanya kwa sababu ya Mungu. Mungu akiahidi hata kuacha wala hata kupungukia, Mungu anafanya kitu. Haleluya! Hatuhitaji kumdoubt Mungu. Nataka nikuambie hivi, vitu vya Mungu vimefichwa sana, vinahitaji tung'ang'anie, maana tuna adui mmoja ambaye ni kikwazo. Kuna vitu vya kututisha, kuna vitu vya kutuvunja moyo. Hapa tunaona kumetokea tayari sauti ya kuvunja moyo ya kwamba maboma yake, kuta zake zimefika mbinguni. Sijui walionea wapi imegusa mbinguni. Hiyo ukweli hata ukiangalia kwa akili ya kawaida ilikuwa ni uoga umezidi zaidi. Wakaona fence eti imeshagusa mbinguni, kwamba hatuwezi ingia. Hivyo ndivyo shetani analeta matisho. Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba agurumaye, lakini sio simba. Anaweza akakutishia, anaweza akasababisha uone kitu ni kama hakiwezekani, lakini kwa Mungu tunayaweza mambo yote. Haleluya! Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Si kwa nguvu zetu tutafika mbinguni, si kwa nguvu zetu tutaingia katika breakthrough ya Bwana, ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu peke yake. Haleluya! Wana wa Israeli katika safari yao ya kwenda katika mji ule wa Bwana, neno linasema njiani walikuta bahari ya Shamu. Kwa kawaida haingewezekana bahari ya Shamu watu kuvuka. Hata kwa kuogelea ungechoka katikati, haungefika popote. Na walifika wakaona kwa kweli haiwezekani tu. Neno linasema wakawa na wakaanza kuwa na maswali, wakaanza kumnungunikia Musa, wakamuuliza, kwa nini umetuleta tuje tuangamie hapa jangwani? Walipoangalia nyuma yao wakakuta kuna maadui na mbele yao kuna bahari.
Yaani kuna mambo ya kukatisha tamaa katika hii safari tunayoielekea. Kuna mambo ambaye ni lazima ujue umeitwa na nani na ni nani amezungumza kwamba utafika, na ujitie nguvu katika hilo. Sio kwamba katika ahadi za Mungu hakuna changamoto. Katika ahadi za Mungu kuna changamoto nyingi, lakini watu watakaojitia nguvu katika Bwana lazima watapokea kile kitu Mungu ameahidi. Haleluya. Hapa tunaona kuna watu ambao ni wakutisha, ambaye walikuwa wakiitwa Waanaki. Waanaki walikuwa ni watu warefu, wanene, wakubwa, wakijiangalia wana wa Israeli na wao wakajisawazisha kwamba walijiona wao ni kama panzi na hao wengine ni watu. Kumaanisha kwa nguvu za kibinadamu hakungekuwa na chochote wanaweza kufanikiwa. Atukuzwe Mungu Baba wa mbinguni, ambaye mambo anayoyafanya ni yale mambo ambaye akili ya mwanadamu haiwezani nayo. Ni mambo ambaye yani kwa mawazo yako hauwezi ukafaulu. Mungu anafanyaga mambo ambaye mwanadamu hawezi. Huyo Mungu tunayemtumikia. Na kwa hivyo vitisho vya maadui, vitisho za Waanaki, vitisho vya bahari ya Shamu, vitisho ambazo ni za ukuta wa Yeriko, isisababishe wewe kukata safari, kukata mwendo, kuvunjika moyo, maana kuna Mungu ambaye atakuvusha kwa uweza wake. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Tuna Mungu mzuri jamani. Mungu ambaye anaweza kukutetea. Mungu ambaye, soma.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenyu wana wa watu, uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenyu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenyu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu. Kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba katika hiyo safari tunaona mahali wana wa Israeli walifika baada ya kuona mambo na kuanza kuconcentrate nayo, kuanza kusahau kile Mungu amesema. Ikafika mahali walianza kufanya kazi ya mzunguko, wakaanza kuzunguka mahali pamoja, wakati ambapo walianza kufikiria ni afadhali tungeachwa Misri kwa sababu tuje tufie jangwani. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo tunaacha kumtegemea Mungu, Mungu anatuacha. Tukishaanza kuonyesha ni kama tunaweza kujishughulikia, ni kama tunaweza kujitetea, Mungu anaondoka. Sasa hapa tunaona mahali ambapo wamefika mahali wakaanza kuzunguka mahali pamoja. Bwana asifiwe. Ukisoma utakuta kwamba ni miaka, walichukua miaka 40 wanazunguka hawafiki, wanaenda hawafiki, kwa sababu kidogo wameweka shaka katika kile Mungu ameahidi. Bwana asaidie sana. Haya mashaka yanaweza yakazuilia ama yakahold baraka zako, yakasababisha delay kwa kile kitu ambacho Mungu ameshakiahidi. Mungu ametuahidia mambo makubwa sana, lakini kwa njia moja ama nyingine umeanza kutazama ukubwa wa corona, umeanza kutazama ukubwa wa jaribu ambalo unalolipitia, na ukaanza kuacha kutazama, kufocus na yule Mungu ambaye amekuahidi. Umeacha kumtegemea, umeanza kuona ugumu wa mambo kwa sababu ya vitisho vya adui. Nataka nikwambie ya kwamba hawa wana wa Israeli walifikia mahali kama hapo, na walipofika mahali kama hapo Iliwaletea mateso, iliwaletea shida wakati walipoondoa attention yao kwa Mungu, wakati walipoanza kuona ni kama haiwezekani, wakati walipoona bahari ya Shamu, wakati walipoanza kufikiria na kutafakari habari za Waanaki, walipoanza kuyatafakari hayo mambo, yalisababisha waketi mahali pamoja mpaka siku Mungu akaangalia, lakini akaona ai, hii imezidi. Neno linasema kwamba Mungu akajitokeza tena mwenyewe. Ukweli ni kwamba Mungu kwa vyovyote anataka ufike mahali ambapo ufikie kile kitu ambacho amesha kuahidi. Lakini shetani anajua hilo, na kile kitu anachokilete ni vitisho za kusababisha utoe attention yake kwa Mungu, uache tena kumtegemea Mungu, uanze kutegemea akili zako. Anakuletea mabonge, vitu vikubwa vikubwa, vitisho vya ajabu, ili uanze kukosa kumwamini Mungu, uanze kuangalia yale mambo. Ukishaangalia tu yale mambo, concentration yako itakuwa ni hapo, na kwamba utazunguka hapo until Mungu akutoe hapo. Bwana atusaidie. Tunahitaji kuwa waangalifu katika hii safari tunayoienda. Lazima tukumbuke ya kwamba hii safari tunayoiendelea nayo ni safari ambaye Mungu mwenyewe ndiye anaye ramani yake. Ni Mungu mwenyewe anayeweza kusababisha ukashinda. Ni Mungu mwenyewe anayeweza kusababisha ukafika katika hiyo breakthrough. Sio akili yako, ni yeye. Hata kama ni utajiri, hata kama ni chochote kile, Mungu ndiye anayepatia mtu akili ya kufanya kitu. Bwana atusaidie. Na wakati ambapo utaanza kujipigania, wakati ambapo utachukua attention, utaacha kumtegemea Mungu, uanze kujipigania, uanze kutafuta njia mbadala, uanze kutafuta shortcut ya kufikia kile kitu ambacho unakihitaji. Nataka nikwambie ya kwamba kutakuwa na mzunguko. Utazunguka sana, na mwisho ni kuchoka, utachoka, utaachana naye. Bwana atusaidie. Hawa wana wa Israeli, Mungu aliachilia tu neema, akasema vyatosha. Maana kumbe Mungu tunapoendelea katika safari zetu, Mungu hatuachagi tu, anafuatilia. Anakuangalia, leo umeamka, leo umekiri nini, leo unaamini nini, anafuatilia. Lakini akaona hawa watu mwaka wa kwanza wamezunguka, mwaka wa pili wamezunguka sana. Biblia inasema hata katika hiyo miaka Mungu aliachilia kaneema, viatu havikuisha. Kwa hivyo Mungu anaweza kuacha usunguke sunguke sababu kidogo umeacha kumtegemea. Unataka kuzunguka wewe? Basi wewe mtegemee Mungu pekee yake. Wachana na hiyo story nyingine. Wacha kuanza kupigana na wamama wengine eti wanakusumbulia mzee. Achana na hiyo. Focus na Mungu, mtafute Mungu kwa bidii. Yesu anasema tukimtafuta kwa bidii ataonekana, lakini wakati tutaacha, wakati tutavunjika moyo, tutazunguka zunguka jameni. Tabaki tu na kiatu, kaneema ya kiatu kutembea utakuwa naye. Haleluya. Ya nini kuteseka na tuna Bwana mwenye nguvu? Haleluya. Why? Eti hata niona unafunga leso upigane wewe. We, utachoka sana dada. Utachoka sana. Hawa walizunguka sababu ya ujuaji miaka 40. Mahali ambapo palikuwa ni pa kucross. Mungu akapeana maagizo baada ya kuona hiyo ujinga imezidi. Utapita kati ya ndugu zako. Na kwa sababu alijua wana kiherehere, akawaambia hao msitete na wao. Na huko hata kama utakuta ni kuzuri, usijenge kambi, tulia, wewe enda tu. Usitete na wao. Na hata kama utashikwa na kiu, nunua maji, usiombe. God can provide any resources that can make you to go through. Hallelujah. Akawaonya, akawaambia hata maji msiombe, mununue.
Chochote ambacho mtahitaji kule mnunue na msitete na wao, maana huko nimeshawapatia. Yaani kuna watu tayari wameshapewa vitu vyao. Haleluya! Wewe haujui tu, kuna watu tayari Mungu alishawapatia vitu vyao. Alisema huko ni kwa wana wa fulani, hapo huko msiguze, hata wayo wa mguu sitawapatia, lakini nendeni, nendeni, nendeni. Akawaambia mpaka mahali watakapofika, na hata kama mtakuta kuna mfalme, maana walikuta kuna mfalme. Akawaambia hao, huyo huko ni kwenu, hata kama mtakuta nani, mimi Mungu nimewapatia. Haleluya! Akasema nitaweka utisho wangu, nitaweka uoga kwa mfalme. Hakuna kitu kitazuia kupokea baraka zako. Mungu atasababisha kitisho, Mungu atasababisha uoga kwa adui mpaka watasalimu amri, na Mungu atakupatia kilicho chako. Bwana asifiwe. Wale wana waliokuwa wana ukoma wanne, ambaye walikuwa Mungu amependa watumike kuwa baraka kwa sababu ya lile taifa lilikuwa na njaa. Neno linasema ya kwamba Mungu akawasikizisha kishindo. Watu ambaye hata vidole walikuwa hawana, watu ambaye walikuwa ni tufiguru namna hii, watu wanne walisikizishwa kishindo na Mungu. Jeshi kubwa lenye kila kitu cha vita ikawa confused. Yaani ina maana kuna baraka zako kwa sababu ya utiifu wako kwa Mungu, kwa sababu ya focus yako kwa Mungu, itasababisha kishindo. Kile ambacho hukustahili utastahilishwa na Mungu. Hawa walisikizishwa kishindo, wakikanyaga inasikika tu, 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 ikasikika ni kama jeshi kubwa, na maadui wakasalimu amri, wakaacha kambi. Hawa watu wakaingia, wakastarehe, wakaburudika, wakawa na shangwe kubwa. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Kuna vitu ambavyo ukiangalia kwa elimu yako haiwezekani kupata, lakini Mungu ataweka utisho wake. Mungu atasikizisha kishindo. Kile ambacho kinasemekanaga ni cha profesa utapewa kwa sababu ya kishindo cha Yesu, kwa sababu ya kibali cha Mungu. Vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivitarajia, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba viko karibu sana. Usikate tamaa. Mahali ambapo wana wa Israeli walifika wakaanza kuvunjika moyo, ni mahali walikuwa wamebakisha kasafari ka siku chache, lakini kwa sababu hawakuwa wamemtegemea Mungu, walifika mahali wakachanganyikiwa, walikaa pale. Lakini Yesu akaona kweli hawezi kuwaacha tu hivyo, ashawaahidi. Bwana asifiwe sana. Akasababisha kishindo, akasababisha wapite kwa salama, akawapatia haki yao na wakawa na jambo la kumshukuru Mungu. Mungu leo anahitaji kwamba tuangalie, tusiweze kukatishwa tamaa na yale mambo magumu magumu tunayokutana nayo katika safari. Mara nyingi unaweza ukamistake kwamba maana Mungu ametuahidi uzima wa milele na tumeshaokoka, sasa ni kutembea tu direct mpaka heaven. My friend, kuna changamoto njiani. Yaani ni kwamba ukikutana na changamoto usione ni kama Bwana hakumaanisha. Ni kwamba hata katika hizo changamoto Mungu anataka akuvushe. Mungu anataka akupiganie. Mungu anataka aonyeshe nguvu zake, na mwisho wake utafika mahali ambapo Mungu amekuahidi. Bwana atusaidie. Jana tulikuwa tukiangalia watu ambaye wamefukiziwa, wamefunikizwa na dhahabu na migodi wakitafuta dhahabu. Unajua Mungu ameweka vitu vizuri vizuri, lakini pia ameficha. Wewe ambaye unafikiri sababu ulishika Biblia sasa utakuwa ukipata vitu bure bure, miujiza. Unashika udongo hivi unasema mahali kanyaga hapo ni kwetu. Na unaanza kushika gari ya pasta pale, unaanza kumnyang'anya pasta. Utazunguka zunguka. Hapo kwa hapo sitakutia moyo.
Vitu vimefichwa mbali. Yaani mpaka upate dhahabu kuna kutumia tindo. Utagonga, unatupa nje. Hakuna kitu. Utaenda, utaenda, hewa inaisha. Unatafuta majani. Nasikia wanatafutaga majani wanaweka ndio iweke oxygen. Ukifika mahali pa kutafuta oxygen usifikiri ni mchezo, lakini ni vitu za Baba ziko huko. Na ameahidi ni zako. Na wewe unataka kukaa mzembe mzembe hapa. Lazima uombe. Lazima uteke hatua. Jumapili tulikuwa tukifundishwa jinsi ya kung'ang'ana. Fuata sana. Si eti kwa sababu Mungu amesema amekuahidi utaenda tu uchukue. Ngumu sana. Hiyo ni ngumu kumeza. Bwana atusaidie. We have to tutie bidii. Tuongeze jitihada. Tuongeze viwango vya kumwamini Mungu na tung'ang'anie mpaka tuvione, kwa sababu Mungu ameahidi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ananenaga hivyo tu. Anaga story nyingine mingi. Ukitaka kuchimba maji yale ambayo tunasikiaga maji ni uhai. Hata hapa kanisani tulichimba maji. Na tukachimba maji, tukachimba maji, tukachimba maji. Haya mambo haikuwa rahisi mpaka papatikane maji pale. Haikuwa rahisi. Maji ni ya Mungu, ni kanisa la Mungu, lakini ilibidi tuchukue tindo. Bwana atusaidie. Yaani nasikiaga hata yale maji matamu, maji ambayo hayana chumvi, hayapatikanagi hapa karibu. Kuna jiwe jeusi utakutana nalo huko chini. Itabidi tumia hata kama ni makombora, hata kama ni guruneti, mpaka upate yale maji. Kitu cha kututia moyo ni kwamba katika safari yetu tuko na Mungu. Yeye hawezi kutupungukia wala kutuacha. Atatupatia instruction. Wewe kubali kwamba hutachukuliwa kushoto ama kulia, utafocus na kile Mungu amesema. Maana mwisho wa kufocus na kile Mungu amesema ni ushindi wako uko hapo. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Kile ambacho umekuwa kikiombea, kile ambacho umekuwa kimtumaini Mungu kwacho, nataka nikwambie kiko karibu sana. Mungu anahitaji tu wewe mtegemee. Usiweke kando mawazo yako. Usianze kufikiria fikiria vingine. Na usianze kudoubt kile Mungu amesema. Mungu yuko na atakusababisha kukifikia. Naomba tusimame. Hallelujah. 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 Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Imba Bwana. Bwana. Oh. Inua mikono yako mwambie Bwana yeye ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Bwana Yesu. Bwana, oh, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Oh Bwana mwema. Bwana, hey, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Ajabu, wewe ni mwema Mungu wetu. Muinue Bwana na uweze kumtukuza, maana ni Mungu anayesikia kilio cha watu wake. Na unaweza ukawa unajiuliza, kama amesikia kilio changu, mbona mambo yako hivi? Tunaona hata baada ya kusikia kilio cha wana wa Israeli bado walibidi kupitia hali nzito na ngumu, lakini ahadi ya Mungu ilibaki ya kwamba nimesikia kilio chako na nimekuja kukuokoa. Yako ni kuinua imani ndani ya Bwana na kufanya kile unatakiwa kufanya, maana kuna vita unatakiwa kupigana, kuna imani unatakiwa kuinua, kuna mambo unatakiwa kuwajibika kuyafanya, kuna huduma unatakiwa kujitoa, kujiweka wakfu na kumtumikia huyu Mungu ambaye amesikia kilio chako. Ukiamini hakika atayaleta kutimia ahadi ambazo amekuahidi, maana sio Mungu asemaye uongo, sio Mungu asemaye uongo. Rima shatala babori bashanda riboshi la babontaria baboshaka rima mashata la babosaya rima mashaka la babosaya. Inua imani yako kwa Bwana na uweze kumtukuza Mungu na kumwambia Bwana, nisaidie nione mambo kwa mtazamo wako. Mungu aliamua kuwasaidia wana wa Israeli, lakini wakatazama mambo kwa mtazamo wa kiulimwengu, kwa mtazamo wa kidunia. Hata wewe Mungu anakupatia urithi wako, Mungu anakupatia baraka yako. Lazima uangalie mambo kwa mtazamo wa kimungu, kwa macho ya Mungu mwenyewe. Rima shata la baboria shalababon riba shata la babosaya rimoshi la baboria bashaka la babosaya rima moshata la babosaya o rabo shata la baboria bashanda rima mashaka la babosaya o riba shaka la babosia lomo shitaria bakanda lobo shitarianda la babosaya o ribabo shaka la babosaya rima mashata la babosaya. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa ajabu. Rima shaka la babosaya. Thank you Jesus. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, labda uko mahali hapa una kilio, una mateso, lakini unajua vizuri haujampa Yesu maisha yako. Sema, mchungaji, ninataka kumpa Yesu maisha yangu, ili Mungu akaingilie kati maisha yako, aanze kukupigania na kukuonyesha njia upasayo kuiendea. Umekuwa uking'ang'ana mwenyewe, lakini Bwana anasema nimesikia kilio chako na nimekuja kukuokoa kutoka kwa mikono ya watesi, mikono ya adui. Uko hapa na unasema ni mimi huyo ambaye nahitaji kuokolewa na Bwana, ninataka kumpa Yesu maisha yangu. Inua huo mkono juu, wala usimwogope mtu. Unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokoka leo, inua mkono wako juu, wala usimwogope mwanadamu. Inua kabisa, kama unainua, inua kabisa, inua kabisa. Asante kwa mkono huo, asante. Inua mtu mwingine ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake. Vijana ambaye mko mahali hapa, maisha haya bila Yesu ni bure, ni bure, ni bure. Mama uliye mahali hapa, umekuwa ukijipigania mwenyewe, mambo yanaendelea kuharibika na kuwa mabaya zaidi. Mkimbilie Yesu, mpe Yesu maisha yako. Mzee, mpe Yesu maisha yako. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Njoo hapa, njoo hapa, hapa, hapa. Njoo hapa. Kuna mwingine? Pigia Yesu makofi. Yesu anaokoa watu. Yesu anaokoa. Kuna mwingine anasema nataka kumpa Yesu maisha yangu. Inua mkono juu pale nyuma. Unajua haujaokoka. Hata kama Bwana amesikia kilio chako, lakini wewe lazima ujiconnect. Lazima ujiconnect kwa kumpa maisha yako na kumwambia Yesu, haya maisha yamenishinda, lakini nimekupatia unisaidie. Kunaye mwingine? Kuna mwingine? Umerudi nyuma na unataka kurudia Yesu? Umerudi nyuma na unataka kurudia Yesu? Thank you Jesus.
Nataka kuombea Viji, sijui kama yuko kwa hii ibada, alirudi nyuma na tunajua mambo ambapo pia aliyapitia, lakini Mungu ana huruma nyingi na najua aliombewa jana, lakini kama pia yuko hapa, nataka asogee hapa mbele ili tuweze pia bado kumkabidhi katika mikono ya Mungu. Sijui kama huyo binti yuko hapa, Wanza Virginia, kama uko hapa tokea hapa mbele ili uweze kufanya pia hili tendo mbele ya kanisa. Mungu ana huruma nyingi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tunajua jana vijana walikuombea na ukaamua kumrudia Yesu, na Mungu kwa huruma zake tunajua kwamba ni mwaminifu, lakini ulikuwa mmoja wa viongozi wetu na ni muhimu pia hadharani ukaweze kudhihirisha toba ya kwamba ulikosea, lakini umeomba Bwana msamaha na umeamua kumrudia Mungu. Naomba tupige magoti mbele za Bwana. Naomba tupige magoti mbele za Bwana. Naomba viongozi kadhaa waweze kusimama nyuma ya hawa tukiwakabidhi katika mikono ya Mungu. Viongozi kadhaa wasimame mbele ya hawa tunapowaleta mbele za uso wa Mungu. Mungu ana huruma nyingi. Nataka kuzungumza na nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye ako na huruma nyingi na huruma zake ni mpya kila asubuhi. Na leo ukimpa Yesu maisha yako, leo ukiamua kujipatanisha na huyu Yesu, hautawahi kujuta. Kilio ambacho umekuwa ukikilia, umekuwa jangwani ukihangaika chini ya utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi. Leo kwa kuliitia jina la Bwana, Mungu anabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naomba mzee wetu Dickson ambaye ni coordinator wetu wa uinjilisti uweze kuwaongoza hawa wapendwa kwa sala ya toba. Chukua maiki yako waongoze kwa sala ya toba. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba mtarudia maombi haya nyuma yangu. Semeni Bwana Yesu. Semeni Bwana Yesu, naja kwako. Wewe ni Bwana wa maisha yangu. Nimekukimbilia asubuhi ya leo. Nimetambua ya kwamba ninakuhitaji, maana ulikufa msalabani kwa ajili yangu niokolewe. Na asubuhi ya leo nayatoa maisha yangu kwako Bwana, unisamehe, unitakase dhambi zangu zote nilizofanya mbele zako, nifanye kiumbe kipya. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Asante Yesu.
Naomba tuwaelekezee mikono na kuvunja kila nira ya shetani. Wamekuwa katika utumwa wa adui, lakini leo wameamua kumpa Yesu maisha yao. Si tuwaeke mikononi mwa Bwana. Hakuna muujiza mkubwa kama watu kukombolewa utumwa wa dhambi. Misri, dhambi ni Misri. Kwa hivyo leo Bwana anafanya muujiza, anawatoa Misri. Rapo shikaripa kando. In the name of Jesus, I rebuke every power of darkness upon your life. In the name of Jesus. Ndugu yangu, wekwa huru katika jina la Yesu. Kila minyororo ambayo imekuwa ikikufunga, kila roho za Misri ambazo zimekuwa zikikufunga, sasa natangaza umefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea kila roho mbaya ndani yako mama, roho ya mateso, roho ya utumwa, naikemea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea rehema za Mungu, huruma za Mungu.
Ni mpya kila asubuhi. Kila kitu ambayo umepoteza kwa ufalme wa giza, sasa umemrudia Bwana. Natangaza mkono wa Mungu wa huruma uwe juu ya maisha yako. Bwana Yesu wa huruma nyingi, hurumia binti huyu, osha maisha yake, mregeshe utukufu wako, neema yako ikashuke ndani yake kwa jina la Yesu. Maana umesema hakuna atakaye kuja kwako utakayemtupa nje. Bwana Yesu, umewapokea hawa, umewapokea mfalme, umewapokea Jehova. Rama shatalababusaya rima mashatarababo shandalabakuri abakana. In the name of Jesus, kila roho asiyetokana na Mungu toka ndani ya maisha haya, toka ndani ya maisha haya, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie, uhuru, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama mashaka la babuzaya. Naomba uinue mikono yako juu. Nataka kukuombea baraka za Mungu. Nataka tuweze kuelewa ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba ingawaje Mungu amesikia kilio chako, lakini una jambo unatakiwa ufanye, na unatakiwa kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya kile anataka ufanye. Kuna bidii ya kumuomba Mungu bila kukoma. Usifikiri kwa eti Bwana amesikia kilio chako. Usipofunga na kuomba, badilika maishani mwako. Lazima ufunge. Naomba munisikilize mimi, usikuwe attention yako isichukuliwe. Anafunguliwa, Mungu anamweka huru. Hata wewe kwenye kifungo chako, tamani leo kufunguliwa na Bwana. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu usikiae kilio cha watu wako. Na sasa Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako, nitembee pamoja nawe. Ninatembea kwa ahadi zako. Ahadi zako ni kweli na amina. Ninaomba nikaone vitu katika mtazamo wako Mungu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kumiliki baraka zangu. Ninaomba nguvu na upako wa kumiliki baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa napokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaingia kwa baraka zangu, ninaingia kwa utele wangu, nchi inayotiririka asali na maziwa, ambapo ni baraka za Mungu, ambapo ni ahadi za Mungu. Ninaingia kwa imani kwa jina la Yesu. Ninafanya vita kinyume na kila roho ya shetani iliyo kinyume na baraka yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenifungua na umenisikia Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru, maana wewe ni Mungu mwaminifu, umekuwa nasi katika ibada ya siku ya leo. Asante kwa uwepo wako, asante maana ya wale ambao umewaokoa, asante maana ya wale ambao umewafungua. Baba, tunakuinua na kukutukuza, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Pokea sifa Jehova, maana hata ya hawa ambaye wamekurudia, ambaye umewaokoa, tunaungana na malaika mbinguni kufurahi na kushangilia kwa sababu ya matendo yako makubwa Bwana. Pokea sifa Yesu. Thank you Jesus. Naomba tufanye hii maombi kwa haraka. Wiki hii ambayo inaanza ni wiki ya PEFA ya kuomba kwa sababu ya taifa letu. Kwa hivyo tutakuwa katika maombi ya kukumbuka taifa letu. Mtasimama tu hapa mbele nyinyi ambaye mmeokoka, simameni hapo tu msitoke. Tutakuwa tunakumbuka our nation, taifa letu la Kenya. Na siku ya Ijumaa wale tulikuwa hapa, tulikuwa na ujumbe wa baraka sana. Kwa nini tuliombee taifa letu? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuliombee taifa letu? Na wapendwa, nataka kukwambia ni mapenzi ya Mungu tuliombee hili taifa. Mungu angekuweka Uganda, Mungu angekuweka Rwanda, angefanya hata uwe Marekani, na Marekani bado si mbinguni.
Lakini alikuweka kwa hii taifa akiwa na kusudi. Penda taifa lako na uliombee ili haki ya Mungu ikaweze kung'aa katika hii taifa. Amen. Ninataka tuweze kukumbuka taifa letu, na katika hiyo pia tunajua ya kwamba tulikuwa tukimuomba Mungu baraka, na tunaomba Mungu ya kwamba ashushe tu neema yake, hii baraka ya mvua isiwe na mauti na maafa kwa jina la Yesu. Tukiwakumbuka watu karibu 30 ambao wamefariki. Mliona ile basi ikielekea Mwingi ambayo ilitumbukia kwa maji, maji yalikuwa yakionekana mengi, lakini ilikuwa tu kimchezo, na wakafa watu zaidi ya 20. Na hiyo sio mauti kidogo. Watu waliokuwa wakienda kwa harusi wakiwa wamepanga watakuwa Jumapili ya leo, lakini Jumamosi jana wakapoteza maisha yao. Si tuombe faraja kwa hizo familia, na katika yote Mungu akaonekane. Na Mungu tumshukuru kwa sababu ya mvua, na tumuombe Mungu tukikemea hii roho ya mauti kwa jina la Yesu. Yawezekana hata kama sio vile tumekuwa tukiomba na kufunga roho ya mauti kwa Disemba. Disemba kuna makafara mengi adui huwa anayatoa, lakini tunataka kusimama katika pengo na kumuita Mungu ya kwamba no more deaths in Jesus mighty name. Inua mikono, fanya vita na shetani katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru maana ya mwezi wa mwisho ya mwaka wa 2021 tunaweka Bwana taifa letu mikononi mwako. Ewe Mungu wa majeshi, tunakuja kinyume na roho ya uchawi, tunakuja kinyume na roho ya Illuminati, tunakuja kinyume na kila roho ya giza katika taifa hili la Kenya. Baba, tunainua taifa letu mikononi mwako, tukimuinua rais wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na baraza la mawaziri na magavana wote katika makaunti yote Jehova 47, na maseneta Jehova, ma women rep Mungu wa mbinguni, na wabunge wote mia kadhaa, na ma MCA Jehova, na viongozi wote ambao umewaweka katika nafasi ya uongozi Bwana Yesu. Baba, tunawainua mikononi mwako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Tunakutukuza Baba yangu, tunakuinua mfalme mwenye nguvu, tunakuinua mfalme mwenye uweza. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea utukufu, maana hakuna kama wewe. Rima shatala babosaya, tunainua taifa hili mikononi mwako, tukiliweka taifa hili wakfu mbele zako. Wewe ni Mungu juu ya taifa la Kenya, wewe ni Mungu juu ya hili taifa. Asante Bwana Yesu, tunakuinua na kukutukuza. Asante Bwana. Baba, tunakushukuru maana hata wewe unabaki kuwa Mungu katika kila hali. Waliokufa kwa hiyo basi, maisha ya wengi yakapotea. Mungu, tunaomba faraja kwa hizo familia, na katika yote Mungu ukamtukuze mwanao Yesu Kristo. Mungu, kuomba ukaweze kuonekana na kujidhihirisha kama Mungu unayejali na unayehusika. Tembea Bwana Yesu kwa hizo jamii, ukiwafariji na faraja zako, na zaidi ya yote Mungu wa milele ukaweze kuwafungua macho wakajue kuhusu maisha baada ya maisha haya, ili katika msiba huu wengi wakampe Yesu maisha yao. Asante Mungu, maana umetusikia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Naomba tu nyinyi ambaye mmempa Yesu maisha yake yenu muweze kusimama hapa mbele, wengine tukae chini. Praise and worship. Asanteni. Asante sana ndugu Kihanya kwa ujumbe wa baraka. Si mmebarikiwa jameni? Tumpe Bwana Yesu makofi, makofi. Wale ambao wamekuwa wakitutazama, Mungu wa amani awabariki pia sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi na awape wiki ya ushindi, wiki ya baraka, wiki ya kushuhudia ukuu wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe.